Usisahau kusubscribe. Rechron TV inakuletea dondoo kuhusu kijana Alex Joseph Mbogo ambaye amejitwalia hatamu ya kuwa wa kwanza kabisa kitaifa baada ya matokeo kutangazwa kwa mwaka 2020. Kijana huyu ameweza kujishikia hatamu katika masomo ya sayansi ambapo yeye alichukua masomo ya fizikia, kemia na biolojia katika shule ya Kibaha. Basi cha muhimu kabisa ambacho napaswa kukufahamisha zaidi, ili kupata video zetu kwa urahisi kabisa, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea. Vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza cha neno linalosomeka kama all. Hapa itakuwa rahisi kabisa kupata video zetu zinapopandishwa ama kuwa uploaded kwenye chaneli hii mapema kabisa. Basi tuendelee kuangazia swala zima la huyu kijana ambaye ameweza kujishikia hatamu katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020. Ambapo basi katika video hii tutaenda kutazama ni wapi amezaliwa, anaishi wapi, ni shule zipi ambazo ameweza kusoma katika safari yake ya elimu, na pia tutaweza kutazama kwa namna gani mwalimu wake ameweza kumsifia kutoka shule ya Kibaha, na mwisho kabisa tutahitimisha kwa kuwa naye kijana mwenyewe akielezea kwa namna gani ameweza kufaulu na kwa namna gani aliweza kuweka jitihada na shughuli zote kabisa ambazo zimeweza kufanikisha swala zima la kufaulu kwake. Basi tutazame kwanza alikozaliwa. Kijana Alex Joseph Mbogo alizaliwa jijini Dar es Salaam na kwa sasa anaishi jijini Dar es Salaam pia. Katika swala zima la elimu ama shule ambazo ameweza kuzisoma katika safari yake ya elimu, ameweza kusoma shule ya msingi Green Hill, ambapo hii ni shule binafsi ipo jijini Dar es Salaam, na alianza kusoma shule ya msingi mwaka 2007 na akahitimu mwaka 2013. Ameweza kujiunga na kidato katika elimu ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Kibaha. Hii ilikuwa Januari 2014 hadi Novemba 2017. Katika picha utawatazama wanafunzi wa sekondari ya Kibaha, lakini pia utaweza kutazama katika picha hiyo hiyo kuna jengo la block ama jengo ambalo linaonyesha eneo la utawala. Lakini pia ameweza kujiunga katika elimu ya sekondari kidato cha tano mpaka cha sita katika shule ya sekondari Kibaha, na hii ilikuwa ni mwaka 2018 mpaka Julai 2020 alipohitimu elimu yake ya kidato cha sita. Hiyo ilikuwa katika swala zima la elimu. Sasa tutazame mwalimu kutoka shule ya Kibaha kwa namna gani ameweza kusifia juhudi za kijana Alex Joseph Mbogo akijituma na hatimaye kuweza kufaulu.
Huyu kijana ameanza kidato cha kwanza hapa 2017 mpaka 2014 na akamaliza kidato cha 4 2017. Kwa maana alipomaliza kidato cha 4 ufaulu wake ulikuwa mzuri sana, kwa sababu aliweza kufanikisha akapata division 1 ya point 7 na akiwa na A8 na B1 ya somo la Kiswahili. Masomo mengine yote yalikuwa na A. Na alipokuja hapa, aliporudi kidato cha 5, aliendeleza mwendo ule ule, kwa sababu matokeo ya kidato cha 5 yalikuwa mazuri, alipata A na tulitarajia kwamba atafanya vizuri na ataweza kufanya.
Kijana Alex Mbogo kwa sasa yupo katika mafunzo ya kijeshi katika kambi ya Ruvu, ambapo basi ameweza kupigiwa simu ili kuweza kuzungumzia swala zima la ufaulu wake, kwa namna gani aliweza kufaulu. Basi tumsikilize kwa makini kabisa kwa namna gani ameweza kufaulu na jitihada zote ambazo ameweza kuziweka na hivyo kujikuta anapata ufaulu wa namna hiyo kitaifa. Huyu ndiye Alex Mbogo.
Cha kwanza kabisa naweza kusema ni kumtegemea Mungu, kwamba katika masomo yangu yote nimekuwa nikimhusisha Mungu moja kwa moja na kabla ya kufanya mitihani yoyote tulikuwa mimi na wenzangu tukishirikiana kwa pamoja tukimwomba Mungu atusaidie ili kufikia malengo yetu. Alafu cha pili pia naweza kusema ni kuwa na ushirikiano na wanafunzi wenzangu. Yaani sisi kama darasa Tulikuwa na tabia ya kufanya discussions katika masomo yote ambayo tumekuwa tukiyasoma. Sasa katika kombe yangu naweza kusema PCB, yani physics, chemistry na biology. Tumekuwa tukidiscuss na wenzangu, tukishare ideas ili kupata vile ambavyo mimi navijua wao hawavijui, na wao kupata vile ambavyo mimi navijua. Alafu kingine ni kuweka malengo. Katika muda fulani tulikuwa tukijipangia kwamba katika muda huu tuwe tumemaliza kusoma topic fulani, topic fulani na topic fulani, yaani ili tusitumie muda vibaya na kufanya mambo yaweze kwenda vizuri.
Unamwambia nini mwingine ambaye anakusikiliza, hususan wale ambao uliwaacha shuleni na wale wanafunzi wote ambao wanakufuatilia hivi sasa tunavyozungumza, unawaambia nini kuhusu matokeo yako?
Nachoweza kuambia wanafunzi wengine ambao wanasikiliza ni kwamba pia wao wazidi kusoma kwa bidii, waweke malengo katika kusoma kwao, watumie muda walionao vizuri, na pia katika kufanya yote wasisahau kumtegemea Mungu, kwa maana bila yeye hakuna ambacho tunaweza kukikamilisha.
Matarajio yako ya baadaye ni kuwa nani?
Matarajio yangu ya baadaye ni kusoma chuo katika kozi ya pharmacy, alafu nikimaliza kusoma hiyo degree ya pharmacy na tarajia pia kujiendeleza zaidi kimasomo katika field hiyo ya pharmacy.
Kijana Alex Mbogo unaweza kumpata kwa namba ya simu 0774217635. Narudia 0774217635. Au unaweza kumfuatia katika kurasa za mitandao mfano Facebook na Twitter, anatumia jina Official Alex. Basi unaweza kumtafuta katika mawasiliano mbalimbali ili kumpongeza kwa hatua ambayo ameifikia ama kwa masuala mengine zaidi. Lakini pia ifahamike kabisa kwamba ili uweze kuendelea kupata video zetu, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakatokea, vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza na hapo utaweza kupata video zetu kwa urahisi kabisa, na hasa katika yale yanayoendelea kujiri hapa nchini Tanzania na duniani kote.